Tumesikia Malkia wa Sheba. Sheba ni Ethiopia, Afrika, anavyosifia hekima ya Sulemani, hekima ya hali ya juu. Lakini tukumbuke Sulemani alipokuwa anaanza kazi ya ufalme na alivyoambiwa na Mungu aombe chochote, aliomba hekima. Kwa hiyo kile ambacho Malkia wa Sheba anakisifia ni ile hekima ambayo ilitoka kwa Mungu, sio hekima ya ujanja, bali ni hekima kamili inayotoka kwa Mungu ambayo inamdhihirishia uwepo wa Mungu kupitia watu. Ni hekima ambayo imejengwa katika kutafuta umaana wa maisha. Ni hekima ambayo imejengwa katika kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Ndio hekima hiyo ya kweli. Lakini sisi Wakristo kwa ujumla tunaona utimilifu wa hekima ya Mungu imedhihirishwa kwa Yesu Kristo. Na katika mafundisho yote ya Yesu Kristo, lengo kubwa ni kudhihirisha hekima ya Mungu ambayo sasa imechukua mwili na kuwa mwanadamu. Na katika Injili ya leo unaona jinsi gani anadhihirisha hekima hiyo. Anawaambia uhalisia wa mtu ni undani wake. Chimbuko la matendo ya nje ni hali ya undani wa moyo wa mtu. Kwa hiyo cha nje hakiwezi kikaathiri ule uhalisia wa ndani, bali yale yatokayo ndani ya mioyo ya wanadamu ndio zinaweza vikaleta uchafu. Na ameelezea yote hayo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafikiri ukila hichi, ukila kitimoto inakuwa shida, inakuwa dhambi, Yesu ametusaidia hapo. Utakula kila kitu, lakini angalia cha muhimu, matendo yako, mawazo yako maovu, mawazo yako ya chuki, mawazo yako ya wizi, mawazo yako ya ukorofi, mawazo yako ya ufisadi, mawazo yako ya kijicho, mawazo yako ya matukano, mawazo yako ya kiburi, hata mawazo yako ya upumbavu. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaweza yakamchafua Mungu. Kwa uelewa huo, tuna Yesu kwa hekima yake anatufundisha tuzingatie zaidi undani wa mioyo yetu, nguvu za ndani ya mioyo yetu ambayo ndio chimbuko la matendo yetu mema. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu tunataka kujionyesha nje tu, tunajionyesha nje, lakini hatuzingatii zaidi ya ndani. Tunazingatia zaidi watu watasemaje, nitakaaje kaaje. Kwa hiyo tunaishi maisha ambayo kidogo ni superficial na maisha ambayo kidogo ni kujifanya. Mungu anataka uwe jinsi ulivyo. Unaangalia zaidi, je, Mungu ananitazamaje ndani wangu? Sio watu wananionaje, bali Mungu ananionaje. Ndio msingi, sio? Kwa hiyo tusijali sana muonekano, tujali sana hali ya undani wa mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.